Leo ndiyo siku ya furaha tuliyoingoja, siku takatifu ya kuzaliwa Yesu Mwokozi. Waumini jongeni, nyote tufanye shangwe. Leo ndiyo siku ya furaha tuliyoingoja, siku takatifu ya kuzaliwa Yesu Mwokozi. Waumini jongeni, nyote tufanye shangwe.
Christmas, Noel, Noel, Noel.
Christmas, Noel, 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 Christmas, Noel.
Noel, Noel, Noel.
Christmas, Noel, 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 Christmas, Noel. Manabii wake Mungu hakika walikuwa kuwa Bwana wake Mungu atatushukia. Leo kweli amekuja kutukomboa sisi na kuondoa uovu wote wa shetani. Amezaliwa leo Mwokozi wetu mtoto Yesu, mwana wa Mungu, mfalme na mshauri wa ajabu. Amezaliwa leo Mwokozi wetu mtoto Yesu, mwana wa Mungu, mfalme na mshauri wa ajabu. Haleluya, tushangilie, tumwimbie Mwokozi.
Twakushukuru sana Baba Mungu Mwenyezi kwa kutuletea Masiha kutukomboa. Utukuzwe, usifiwe milele yote.
Utukuzwe, usifiwe Mungu Mwenyezi, Muumba wa vyote, mwenye ukuu na utukufu hata milele.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika tafakari ya leo ambayo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, leo tunafundishwa juu ya kuwa na imani inayoweza kumlinda Bwana wetu Yesu Kristo. Imani hii ndiyo inayotufundisha kuwasaidia hawa wanaomwamini waendelee kumwamini. Wapo wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Hao wahitaji imani yao iwe na hali ya kuongozwa. Mimi na wewe tunaweza tukawafundisha namna ya kuilinda imani hiyo Kwa kuendelea kutafuta mazingira yanayoendelea kutufundisha utii kwa Mungu badala ya kuwa watii kwa adui ambaye ni Shetani. Shetani huyu anafananishwa na Herode anayetafuta kumuua mtoto. Kumbe leo hii ambayo ni sikukuu ya watoto mashahidi, tunafundishwa juu ya kuilinda imani yetu katika shughuli zetu zote. Tukishindwa kuilinda imani hiyo ni sawa na kutoitikia wito alioambiwa Yosefu akimbilie Misri, sababu Herode anataka kumuua. Yeye alitii, akamlinda mtoto Yesu, akamtunza, akakimbilia Misri. Mimi na wewe tutoke katika mazingira yale ambayo imani yetu inahatarika, inaweza ikaondoka. Kumbe mimi na wewe tuwe katika hali ya kuitetea imani yetu kwenye mazingira yale yanayotufundisha utii kwa Mungu ndani ya maagizo yake na ndani ya maagizo ya kanisa. Tukiishi kwa namna hiyo, mimi na wewe tuwafundisha watu wengi kuendelea pia kuwatunza hao wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Wataendelea kukua na kuimarika. Hawa nao wataendelea kujifunza na kuelewa namna ya kuilinda imani hiyo kwa hawa wanaokuja. Hivyo imani hii itaendelea kuwatunza watu wengi zaidi. Mimi na wewe tujiulize katika maisha yetu, tunailinda imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo au tunamwachia Herode aiondoe kwetu au kwa hawa tunaoishi nao? Basi wewe watakiwa uwasaidie waweze kujua namna ya kulinda imani hii wale unaofanya nao kazi, wafanya biashara wenzako wailinde imani hiyo. Pia wawe nafasi ya kulinda imani hii kwa wengine wanaomwamini. Hawa ni pamoja na wanafamilia wenzako, wafanya biashara wenzako, wafanya kazi wenzako, waajiriwa wenzako, viongozi wenzako na hawa unaowaongoza. Kumbe kila mmoja mahali alipo ana kazi ya kuilinda imani hii. Kinyume chake ni kumruhusu Herode awaangamize watoto ambaye aliwaua wale waliokisiwa, na yeye shida yake ilikuwa ni kulinda madaraka yake. Alifikiri huyu mtoto ataondoa utawala wake. Mimi na wewe tumruhusu Kristo aendelee kukua katika maisha yetu, yule aliyezaliwa upya. Imani hii iendelee kukua zaidi, imani ya kumwamini Yesu. Tukiishi kwa namna hiyo, basi watu wengi pia watapata nafasi ya kukua katika imani. Wataendelea kuingia ndani ya kanisa la Kristo na kuwafundisha wengine kuishikilia imani hiyo, kuilinda katika maisha yao yote na katika magumu yao yote. Basi mimi na wewe tuwe na utii kwa Mungu wa kufata yale anayotuambia. Walioelewa hivyo akiwemo Yosefu alitii kwa Mungu akatekeleza yale ambayo anaambiwa. Mimi na wewe tunaambiwa tuendelee kukaa katika mazingira ambayo imani yetu ina usalama. Humu ni kanisani, kwa kushika maagizo ya kanisa na kuwafundisha wengine wayaishi maisha hayo, wayashike maagizo hayo ya kanisa na washike amri za Mungu. Hizo amri za Mungu zimefupishwa katika hali ya kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu zaidi, kumpenda Mungu kwa moyo wote na kuwapenda wenzetu tunavyojipenda wenyewe. Kumbe amri hizi ndizo zinazofupisha zile amri tatu za mwanzo inayosema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, na ile inayosema tusihitaji bure jina la Mungu wetu na tushike takatifu siku ya Bwana au siku ya Mungu. Hapo ni hali ya kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa nguvu zote na kwa akili zetu zote. Kuanzia ya 4 mpaka ya 10 ndipo tunafundishwa namna ya kuwapenda wenzetu tunavyojipenda wenyewe. Kumbe tukiwapenda wenzetu tunavyojipenda wenyewe, tutawaheshimu wazazi, tutatunza uhai, tutaitumia miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, tutatunza mali za wenzetu, tutawaambia wenzetu ukweli, tutajitahidi kuwa na nia njema kwa wale tunaoishi nao, pia tutatunza mali za wengine. Kwa namna hiyo tutaweza pia kukaa ndani ya kanisa la Kristu tukiwafundisha watu kuwajibika na kuwa na shukrani, kwa sababu ndani ya kanisa humo tunalishwa, tunatunzwa, tunapata baraka. Basi mimi na wewe tuwe na utii kwa Bwana wetu Yesu Kristu kwa kufuata yale tunayoambiwa. Kwa namna hiyo tutawafundisha watu wengi kuilinda imani mpaka kupata uzima wa milele, na wengine wataweza kupata uzima huo kwa namna tunavyowafundisha kuilinda imani hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.